Tunakuombea uhai, tunakuombea afya, endelea kutusaidia. Mimi hapa Shishi Baby, nadhani unajua nilipoanzia. Mahusiano yangu yote na Diamond UNAYAJUA. Ups and down zote unazijua. Si unanielewa? Na nikipata mchumba mpya nakuja kwako, unasemaje? Hapa vipi? Ah, unaniambia utafanyaje dada? Ulipo tupo. Na kweli uongo baba? Hamna namna kwa sababu mwenye dada akose shemeji. Diamond, Mungu akubariki, na naamini kwamba tunapoenda kwenye Wasafi Festival, kwa sababu sisi inaanza mimi nilikuwepo. Na mpaka dakika hii nataka tu nikwambie, mimi nafanya show kuliko Zuchu. Yaani sasa hivi nataka nikomeshe
Wewe ni dada yake, kwa namna moja nyingine una haki ya kumzidi kwenye kufanya hivyo. Una haki, ulitangulia kabla yake. Kama kiongozi lazima ufanye hivyo, na mimi silipingi hilo. Lakini ukiacha tu burudani, lakini kwa sababu dada yetu unafanya huduma nyingine, na sisi tunaiunga mkono hiyo huduma. Lakini nataka nikusifu, labda sikukiweka vizuri hichi watu wakielewe kwamba dada yangu Shilole, na nadhani watu watakubaliana na mimi hapa, unapomtaja Shilole, unapozungumza mafanikio yake, hauzungumzii kama mdangaji, unazungumza kama mwanamke aliyepambana kwa jasho lake kutafuta kiasi cha fedha alichokuwa nacho. Uongo au kweli? Yaani haumtaji eti kama eti anadangia watu, sio, hapana. Anapambana, na mimi nakuheshimu sana dadangu. Naendelea kuinspire kwa sababu sisi wengine tuna watoto, tuna dada, tunataka pia wakue katika mwenendo huo, na inshallah Mwenyezi Mungu akubariki, akuweke wepesi kwenye kila haso zako. Asante sana dadangu. Shukuru sana. Kutana Wasafi Festival.
Wasafi Festival nipo. Jamali, Jamali, Neli, ole wenu jina langu lisiwepo. Nasibu ameshasema tukutane Wasafi Festival, niko mikoa yote. Kama tulivyoanza ndivyo tutakavyomaliza. Niko kwenye chakula, nipo stejini. Nakwambiaje Diamond, nakupenda sana.
Nakushukuru basi kidogo hiyo. Inashtusha kidogo ikitajwa, lakini nitaomba msishtuke, nitaomba mniunge mkono kijana mwenzenu kutoka mtaani, napambana ili kutimiza ndoto yangu. Nashukuru sana ndugu zangu wa Precision Air, wamekuwa na sisi miaka yote katika Wasafi Festival na mwaka huu tuko nao tena. Lakini katika kila mkoa tutakuwa tunaenda, tutahakikisha kwamba swala la njaa sio shida zetu. Na kwenye upande huo tumemkabidhi dada yetu Shilole Shishi Food, tutakuwa kwenye kila mkoa. Na kipekee dadangu Shilole, njoo dadangu Shilole. Samahani nakuomba. Shilole Shilole ni miongoni mwa wanawake na waheshimu sana, kwa sababu miaka yote yeye amekuwa akipambana kwenye kutafuta riziki. Shilole ni mfano wa kuonesha dada zetu kwamba kila kitu kinawezekana, hata uwe jinsia gani. Shilole ukimzungumzia sasa hivi, unamzungumzia anapokuwa na mtu kwenye mahusiano, yani ule mtu anamchuna yeye, sio yeye anachuna tena, yani ule mtu anamchuna Shilole. Baba Levo licha ya fedha zake zote amekuja hapa akitoka okote tena kwa Shilole. Lakini sio kazi nyepesi, especially kwa mwanamke, na lazima tumuunge mkono, lazima tumsupport sana. Wote sisi hapa tunajua ugumu wa dada zetu wanapitia kwenye kutafuta. Lakini dadangu Shilole, mimi nakuheshimu sana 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 sana. Unaendelea kuonesha kwamba kila kitu kinawezekana, na siku zote nakwambia kwenye support yoyote nipo. Ukinitafuta ukinikosa, mfuate Jamali, yule assistant wangu, yule ndio PA wangu jamani. Ukinikosa yeye yes, na mimi nakuheshimu sana na tunakutegemea Wasafi Festival. Tunataka tukienda kila mikoa, sio msanii eti kachelewa kutoka au kufika ajala. Tutakuwa tutule tujimwemwe, tule tujigaragaze.
Sio swala dogo. Unajua tajiri anaposema jambo, alafu ukiangalia Nasibu Abdul Diamond ambaye ndio icon yetu wa Tanzania, anapokuambia namkubali mtu fulani, ina maana hajapepesa macho na hatujatoka hapa, tumetoka way back.
Hustling tumezipita pamoja. Kwa hiyo ningependa kuona kelele nyingi sana, kwa sababu ukweli ni kwamba mapito yangu na mapambano yangu wananchi mnayajua, uongo kweli? Tunapambana na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Nasibu, tulia, tulia. Oya blaza, ushakuja kunifutafuta, tulia. Nishakutunza sana mbwa wewe, ushakula hela zangu mpaka dakika hii unakula. Niwe mkweli, nimshukuru sana Nasibu. Tumetoka mbali kwa kweli. Maisha ni safari ndefu. Usimkatie mtu tamaa. Mimi na Diamond tulipotoka ni mbali sana. Wengine hawa ndio kama alivyosema mwanzo, majenzi hawaelewi. Tutaanza kuwapostia na TBT ili wao wanaelewa. Diamond ni mfano mzuri sana kwa wasanii wakubwa kwenye nchi yetu. Namba 1 Diamond. Mimi hapa ndo nasema. Na huo ndio ukweli. Nani anataka kubisha? Diamond.
Kidogo hiyo inashtusha kidogo ikitajwa, lakini nitaomba msishtuke, nitaomba mniunge mkono kijana mwenzenu kutoka mtaani, napambana ili kutimiza ndoto yangu. Nashukuru sana ndugu zangu wa Precision Air, wamekuwa na sisi miaka yote katika Wasafi Festival na mwaka huu tuko nao tena. Lakini katika kila mkoa tutakuwa tunaenda, tutahakikisha kwamba swala la njaa sio shida zetu. Na kwenye upande huo tumemkabidhi dada yetu Shilole Shishi Food, tutakuwa kwenye kila mkoa. Na kipekee dadangu Shilole, njoo dadangu Shilole. Samahani na kuomba. Shilole ni miongoni mwa wanawake na waheshimu sana, kwa sababu miaka yote yeye amekuwa akipambana kwenye kutafuta riziki. Shilole ni mfano wa kuonesha dada zetu kwamba kila kitu kinawezekana, hata uwe jinsia gani. Shilole ukimzungumzia sasa hivi, unamzungumzia anapokuwa na mtu kwenye mahusiano, yani ule mtu anamchuna yeye, sio yeye anachuna tena, yani ule mtu anamchuna Shilole. Baba Levo licha ya fedha zake zote amekuja hapa akitoka okote tena kwa Shilole. Lakini sio kazi nyepesi, especially kwa mwanamke, na lazima tumuunge mkono, lazima tumsupport sana. Wote sisi hapa tunajua ugumu wa dada zetu wanapitia kwenye kutafuta. Lakini dadangu Shilole, mimi nakuheshimu sana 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 sana. Umeendelea kuonesha kwamba kila kitu kinawezekana, na siku zote nakwambia kwenye support yoyote nipo. Ukinitafuta ukinikosa mfuate.